Uko sawa? Christina Shusho, kwanza hongera sana.
Asante, nashukuru.
Na imekuwa ni muda mrefu mpaka sasa hivi una sound raia wa Kenya. Nikisikia naona kabisa accent kama ya mtu wa Nairobi.
Ah, basi bwana, unajichanganya tu. Yeah.
Lakini kwa mtu ambaye hafahamu, anayekuona mara kwa mara nchini Kenya, nini ambacho kinafanya wewe zaidi unakuwa nchini Kenya?
Na marafiki wengi huko, nimejenga, nimekuwa na base kubwa ya na mashabiki, lakini times inakuwa kama ndugu, yani na ndugu as a family. Yeah, so
Yani, tukizungumzia kuwa na undugu na marafiki nchini Kenya, tumeona umefanya kazi na mtu kama Ringtone na wengine wengine, lakini zaidi ya Ringtone imesogea zaidi Tanzania. Tunatamani kufahamu tofauti uliyoiona pengine kwenye ministries kwa upande wa Kenya na Tanzania katika upande wa muziki, hali ikoje? Turekebishe wapi, wapi ambapo tunahitaji kuboresha zaidi ili tuweze kusogea mbele zaidi?
Tanzania vipaji ni vingi sana na uwezo ni mkubwa mno, lakini somehow support inakuwa kidogo inashuka, lakini wenzetu they know how to appreciate talents. So both, yani unajua vinaenda vinabebana hivyo. So sisi kiimani unaambiwa huwezi ukaweka nani zote upande mmoja, lazima uwe na mahali pengine ambapo unaweza ukaenda, na the more unavyokuwa accepted in a place, so unaenda una embrace mahali ambapo unakubalika.
Na tumekutana na wewe kuingia kwenye mkataba wa kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Tunaamini utunzaji wa mazingira ni kitu cha kidunia, sio tu kutoka Tanzania kwenda na baadhi ya maeneo ya Afrika. Binafsi wewe kama mtu ambaye una nafasi kubwa kwenye jamii, unaaminiwa, swala la mazingira unalichukulia vipi na unazungumza nini kwa shabiki anayempenda Christina na yeyote ambaye atapata nafasi ya kusikia ujumbe huu juu ya kutunza mazingira?
Swala la kutunza mazingira kiukweli ni swala mtambuka na ni swala ambalo itakiwa lichukuliwe kwa uzito na kila mtu. Mara nyingi tulichukulia swala la mazingira kama ni la watu fulani very very special, lakini kwa namna ambavyo mwenyewe umesema, kwa imani ambayo watu wanao kwetu na kwa namna ambavyo wengine wetu wameshaona tukifanya hivyo, naamini tutachukua hatua kwa pamoja kama ambavyo tumezungumza, it's a movement, kwamba tumeanza leo, tumetangaza tu kama mabalozi, lakini it's a movement tunaanza nayo, tuanze kuonyesha kwa vitendo. Hii sio ile ya kujimwambafai, sio ile sasa mimi ni balozi wa kitu fulani bila kuonyesha matokeo. Utatuona tuko field, utatuona tukionyesha watu kuhifadhi takataka, utatuona tukionyesha watu namna ya kutunza hata vile visiki ulivyo navyo, mimi vinaweza vikaota tena, lakini kwa mazingira yoyote yale. Lakini nataka tu watu wakumbuke kwamba mazingira ni uhai wetu. Mazingira yakiwa mabovu, hata afya zetu haziwezi kuwa nzuri. Kuna vitu ambavyo tunategemea sana hali ya hewa iwe nzuri ili tuishi vizuri. Mazingira ni kitu cha msingi sana, pamoja na kwamba wengi wetu tulikuwa tumekipuuza kwamba maybe ni cha serikali, umeelewa eh? Lakini sasa ifike mahali kwamba kila mtu aone mazingira ni jukumu la kila mmoja wetu kuyatunza. Wanasema yatunze mazingira ili yakutunze na wewe pia.
Na uliwahi kupata changamoto yoyote katika safari zako zaidi katika kuandaa kazi za muziki upande wa picha kwa maana ya video, mazingira yakakusikitisha ukasema na nikipata nafasi hii nafikiri nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha nalizungumzia hilo?
Nakwambia changamoto ni kubwa na nitakusurprise. Unaona hapo wanasema maybe kwenda Arusha, kwenda Dodoma. Mimi nakwambia nakusurprise kwa Dar es Salaam, Manzese. Kabla hujaenda huko kwingine kote, uje Manzese siku moja, uje ona mazingira ambavyo namna tunavyotakiwa kuyatengeneza. Na wale wananchi wako okay, nakumbuka wako mijini. Umenielewa eh? Wanaokuja wengi na campaigns nyingi zinaenda mikoani, zinaenda huko, umenielewa? Lakini mazingira ya Dar es Salaam bado si rafiki. Kuna maeneo ambayo tunatakiwa tufanye jitihada za makusudi kuhakikisha kwamba tunayaboresha. Kuanzia pale pale kwa sehemu ndogo, hatuna maeneo makubwa kwamba tutapanda miti, lakini tunaweza hata vimaua, tunaweza kuhakikisha kwamba tutengeneze kama serikali tusaidie kupitisha mifereji ya maji machafu. You see all those stuff. Umeona eh? So kabla hata hujaenda huko, ndio maana nasema nitakusurprise, njoo Manzese uone. Yeah.
Na Manzese unaizungumza mara nyingi, huko ndiko nakoishi.
Ndo kwangu.
Kwa nini ulichagua Manzese? Mazingira pengine?
Oh, I love it. Napenda watu, napenda tunavyoishi, tunaishi yani kwa upendo, unaelewa eh? Yani nikikosa mimi nakuja ugongea nipe chumvi kidogo, unaona kule eh? Mimi kule sukari mpaka shilingi 200 napata Manzese. Umeshanielewa? Kwa maisha yangu ni rahisi. Karibu Manzese.
Asante. Kabla ya kutangaza kukijanisha leo, niliwahi kuona picha kadhaa Na akina Ben Pol, akina Frida Amani, mlipiga picha ambazo kidogo zina amaze. Na kilichofanya hizo picha ziwe amazing ni pengine mazingira mliokuwepo. Unamshauri nini binti, kijana yeyote alipo katika mazingira ambayo yana changamoto ya kuharibiwa? Afanye nini huko ili aweze kumwakilisha Christina Shusho kwenye kuhamasisha kutunza mazingira?
Awe balozi yeye mwenyewe, aanze kuyatengeneza, kwa sababu kabla ya kungoja mtu mwingine aje akusaidie, unaweza ukafanya. Mfano mimi nyumbani kwangu, huwezi amini, napanda mpaka mti wa kisamvu, kwamba kisamvu changu nisikinunue dukani na kivuna hapo hapo, lakini wakati huo kinanisaidia mazingira, at least ule upepo, vumbi likija linapata, umeshanielewa eh? Isiingie kila kitu ndani. So yule anayeniangalia leo, kijana anayeangalia leo, binti anayeniangalia leo, unaweza ukatengeneza mazingira yako. So kila kitu ukanunue. Kitu kingine, vitu vingine, mchicha unaweza ukapanda hata kwenye kopo. Nyanya chungu unaweza ukapanda hata kwenye kopo. Ni mboga, lakini wakati huo inakutengenezea mazingira, itakuletea hali ya hewa nzuri, lakini inakuwaga tu na kasmell fulani. Yani kuna vitu vidogo vidogo vidogo. Hapa hatuwezi kuongea in details nini ambacho kitatokea, but anza na kile ulichonacho na mazingira ulionayo, yabadilishe kwanza hayo, then tunaweza tukaendelea. Ukiweza kubadilisha ulichonacho hapo karibu, unaweza kubadilisha pia na cha jirani, lakini ukishindwa kwako, kwenda kwa jirani itakuwa injili hiyo ngumu kidogo. Yeah.
Umepata nafasi ya kufanya kazi kwa karibu na msanii kama Joh Makini. Msanii Joh Makini tukimwangalia tunaweza tukamtofautisha moja kwa moja na watu wa upande wa Injili. Lakini ni mtu ambaye tunaamini ni mstaarabu kwa sababu mara zote tukimuona kwenye mambo yake he is very smart. Ulikuwa surprised na kitu gani katika kufanya kazi na Joh Makini?
I can tell. Yani kama watu ambao nimefurahia kufanya naye ni Joh Makini. Unaelewa maana ya kuwa gentleman. Is a caring man. Sasa mimi kila tukikutana sasa jamani, salamu ni Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu amina, amina. Unaelewa eh? So they are very okay. Na kuna vingi ambavyo kimsingi binafsi nimejifunza sana kwao. Na nikienda kanisani huwa naambia watu we can learn something, we can be close to them, we can be friends to them. Na nami naamini siku moja watakuja kanisani kututembelea, na wewe pia utakuja kanisani, uongo?
Ulizungumza kuhusu wasanii kuokoka na ukawa umewatania kidogo. Nani unatamani aje ulipo?
Wote, wote, wote. By the way, wokovu sio ati ni kifungo. It's a life, na naamini wengi wanapenda kwenda kanisani na kila mmoja anamwamini Mungu, right? Isipokuwa tu maybe wanaona wakienda kanisani maybe wataonekana vipi, na kuna hiyo notion kwamba yeah, unaelewa eh? But kwetu sisi kama Dreamers tunawakaribisha, yani tuna kifua cha kukaribisha wote na kukaa nao na kuwaacha waendelee kama walivyo na kufanya kazi wanayoifanya.
Mara mwisho nimezungumza na Ringtone akaniambia ana kazi nyingine kafanya na Christina Shusho. Nikasema au urafiki huu. Vipi hiyo project tuitegemee
He's a brother, yule ni kaka tu. Kaka, yeah, so yeah, he's a brother, unaelewa, ndugu, kaka, yeah.
very soon?
So it's a family, anything can happen.
Asante sana kwa muda wako, lakini pia tunatamani sana kusikia kutoka kwako. Nini kinakuja? Maana kazi zako tunazifahamu, kazi zako tunaziheshimu, watu wanafurahia. Nini kinakuja ambacho pengine kitajazia pale ambapo wanahitaji burudani kutoka kwa Christina Shusho?
Niwaambie Watanzania wote, niwaambie Wanaafrika wote, lakini niambie dunia, kinachotokea ni cha kushangaza. Ni album moja ambayo haijawahi kutokea, kwa sababu hata vitu vilivyoko mle ndani mimi mwenyewe nikivisikiliza vinanishangaza. Yaani wakati mwingine wanasema hivi ni mimi nimefanya hii kazi ama ni jirani kaja kunisaidia. Album inakuja very soon, ndani ya mwaka huu tutakuwa tunaipata. Yaani the content umo ndani, it's all matters na it's a something different, na niwaombe tu kwa unyenyekevu, yani mkae mkao, si mnakuwa mkao wa kula sembe, si itakuwa mnakula karanga, lakini mkao wa kula something big is coming ambao ni album. Lakini sio tu album, kuna mengi, kuna launch, tuna kitabu eh? Yeah. Oh yeah.
Kuhusu nini?
Christina is a writer right now. Subiri utakiona, utakuwepo kwenye launching. Yeah.
Fika Tanzania?
Oh yeah.
Unaweza kutoka nje nchi.
Itakuwepo hapa. Eh.
Sawa, ulipata taarifa ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushiriki jukwaa la muziki Tanzania na akaweza kulihutubia taifa. Ulipata taarifa hiyo na akaiheshimisha tasnia ya muziki Tanzania na tasnia ya burudani kwa ujumla. Natamani kusikia kutoka kwako, ulipokea vipi kama ilikufikia hiyo taarifa, na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una kipi cha kumwambia kama individual Christina Shusho, pia kama sehemu ya tasnia?
Yaani binafsi Yaani wakati tunaingia tulikuwa naongea na John, nikamwambia I say John mmetuweza. Yaani unajua toka mama ameingia madarakani hip hop ndio imekuwa ya kwanza na hatujazoea, umenielewa? Tunaonaga rais akiendaga kwenye event za wasanii wengine, lakini Mama Samia ameanza the opposite side. So naamini akimaliza hivi amemalizana na hip hop, atakuja kwenye gospel, na hiyo gospel, hiyo event itakuwa ya Christina Shusho. So mama please, popote ulipo na mimi utakuwa unaangalia video, Christina ana launch album haijai kutokea duniani. Hii ni ya mfano. Kwa heshima Mama Samia, tungetamani kukuona pia kwenye Injili, tutafurahi na Mungu mbinguni atafurahi. Lakini tunakupenda sana mama, asante kwa kutusurprise kama wanamuziki. Yeah.
Shukrani sana. Naamini umemaanisha kwamba umemwalika kwa namna moja ama nyingine kama mgeni rasmi.
Sasa unajua huwezi kwenda stage, inabidi uende hivi, lakini ukweli ni kwamba mama ndio mgeni rasmi kwenye uzinduzi wangu wa album. Jamani, mwaka huu tarehe zitatangazwa.
Sawa, shukrani sana.
Yeah, asante sana kaka, Mungu akubariki.
Hongera sana.
Amen.
Amina.
Love.